Mama mzazi wa msanii wa kizazi kipya lakini pia CEO wa Wasafi Media pamoja na Wasafi Classic Baby, yani kwa maana ya WCB, Mama Dangote, Mama Chibude, Mama Chibu Dangote, Bi Sandra mwenyewe ameandika ujumbe mzito sana leo wenye ujumbe mkubwa ambao naamini kila mama anaweza akapenda kuusikia. Lakini hapa amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz, namna ambavyo watu wengi walimsema vibaya kwamba anamuharibu mtoto ama anawaharibu watoto wake kipindi ambacho anapambania kipaji cha Diamond Platnumz. Lakini leo hii anafurahia akifungua zawadi. Ameshare video ambayo inamuonyesha akifungua zawadi ambazo moja kwa moja zinaonyesha dhahiri kabisa hizi ni zawadi alizotumiwa na mtoto wake ama ameletewa na mtoto wake, ikiwemo saa ambayo ni totally gold, lakini pia kuna necklace ambayo pia ni bracelet ambayo pia ni ya gold. Simu macho matatu, iPhone moja matata hapa 15 mpya kabisa, lakini pia marashi kwa maana ya perfume ya bei ghali kabisa mwana amemletea mama. Sasa alichokiandika kwenye caption ndicho ambacho kimenishawishi zaidi na kunivutia kwamba kuna umuhimu wa mimi na wewe kukijadili pamoja. Amesema hivi: wazazi wenzangu, nawasihi sana, kama mtoto wako ana kipaji chochote naomba muendeleze. Na kama mimi ningekuwa nasikiliza maneno ya watu, leo hii mwanangu Nasib kwa sasa asingefahamika. Anasema mwanangu Nasib kwa sasa anafahamika kama Diamond Platnumz, kipaji chake kingepotea bure. Kwa kuwa nilikuwa naambiwa na wafundisha uhuni, Esma Platnumz pamoja na Romy Jones, hawa ndio nilikuwa nazunguka nao. Mimi nilikuwa nazurula nao juu ya kwenda ya kuwa nilikuwa nawapenda sana, na mimi pia nilikuwa napenda muziki, na mimi ndio nilikuwa namba moja kumpeleka sehemu yoyote ambapo mimi nilikuwa namba moja kumpeleka sehemu yoyote wanaosaka vipaji, sijali hata kukesha mpaka asubuhi, ili mradi mwanangu apate nafasi naye aimbe tu, basi hapo roho yangu ilikuwa kwatu kabisa. Sasa naombeni wa mama wenzangu, kuimba sio uhuni, ni kazi kama kazi nyingine. Waacheni watoto wafanye au waonyeshe vipaji vyao, vina manufaa kwao na kwetu wazazi. Haya, mimi ningesikiliza je? Leo hii Sandra navaa saa ya dhahabu, si jambo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Asante sana mwanangu Nasib. Bonge moja la ujumbe ambalo nadhani kila mtoto anapenda kusikia kutoka kwa mama, ama kila mzazi anapaswa kumwambia mtoto wake ambaye anafahamu namna anavyopambana. Kwenye comment Diamond Platnumz akasema thank you for the life mom, kwamba asante kwa maisha mama yangu. Mama Diamond akajibu pale. Rayvanny akaweka alama ya heart ambayo ina fire kabisa, akasema kinyago cha Kinyakyusa, akamtagi pale Rayvanny. Esma Platnumz akasema nzuri mashallah. Esma Platnumz naye akajibiwa vile vile, nawapenda wanangu. Watu kibao. Juma Lokole naye akajibiwa vile vile. Mwingine akasema huyu akasema na mauchawi yenu kwendra, huyu naye akajibiwa vile vile. Tunafahamu watu kibao. Mwingine akacheka na mambo kadha wa kadha. Unajua kila mmoja anakuwaga na imani zake, na kila mmoja anakuwa na imani ambayo anaamini yeye. So watu wengi wamekuja kujibu. Kwa mfano huyu amesema na mauchawi yenu kwenda huko. Kuna moja ya mashabiki ambao akamjibu hapa akasema mashallah, sasa mama, wale wakuja kuvaa saa zako tunawajua, zifiche mwaya au nije kuchukua nikutunzie kabisa. Anasema Nange na Abdi mmetisha sana. Mwingine akasema shida ni moja tu, kila kitu kitabaki na mwili utatoweka. Hivyo ukipata nafasi ya kufurahi, furahi, maana kuna siku huwezi hata kufurahia, bali utahuzunisha wengi uliowafurahisha kipindi uko hai. Akasema kabisa, asante. So kuna jumbe nyingi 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 sana sana sana, na katika hili watu wengi sana wamekuwa positive na wameungana na Mama Dangote moja kwa moja katika huu ujumbe ambao wameuandika. Wewe una maoni gani? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment, usisahau kusubscribe. Hatua TV with you everywhere.